Kujirekodi video za faragha na ikatokea kwa namna yoyote ile zikarushwa katika mitandao ya kijamii, mfano Instagram na sehemu nyingine zote. Sheria Tanzania haijaliacha hilo jambo. Ilitunga sheria na kupitia sheria ya makosa ya mitandao Cybercrime Act ambayo ni namba 14 ya mwaka 2015 imezuia vitendo hivyo. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kulinda jamii, lakini pia kulinda taarifa za mtu. Kama mtu uliamua kujirekodi ukiwa peke yako, basi si vyema ukafanya umma mzima ukafahamu kitu ambacho kujirekodi faragha. Sasa aidha unaweza ukaamua kusambaza wewe kama wewe, au mtu akaamua kusambaza kwa pasipo ridhaa yako au kwa ridhaa yako. Wote mnakuwa mmefanya makosa. Na kwa sheria niliyoitamka, ukiangalia kifungu cha 14 cha sheria hiyo kinakataza mfano swala la mambo ya pornography. Mtu umejirekodi mkiwa mnafanya mapenzi mkiwa faragha, lakini baadaye unayakuta mtandaoni. Na mimi nitoe rai tu kwa jamii nzima kwamba kuna vitu ambavyo havina maana kwa wakati huu. Tunapaswa kujikita katika mambo mengine ya kukuza uchumi wa nchi, lakini pia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini si kujikita katika mambo ambayo hayana msingi.
Kwa majina anaitwa Mwanaidi Mohamed Kashindi, ni mkazi wa kata ya Mtendeni. Mimi swala hili nalizungumzia yani kama vile ni ushamba fulani hivi, kwa sababu kitu kama kikiitwa cha faragha hakitakiwi kikatoka nje. Sasa mtu unapokitoa hicho kitu nje ni kama vile ushamba fulani, alafu si maadili ya sisi wa Tanzania, kwa sababu yani haileti picha nzuri, haileti maana, haileti yani haina maana tu. Kwa nini sasa mambo ya faragha ukayatoe nje? Ndio maana yakaitwa ya faragha, ina maana hayatakiwi kutoka nje. Wote wanaofanya vitendo kama hivi, kwanza ni kuwafungia kwamba wasitumie simu labda, au labda ni kuwaweka gerezani kwa miezi kadhaa washike adabu, au labda wachapwe viboko hadharani, kwa sababu mambo yao wameyaweka hadharani, wanatuharibia na watoto, yani watandikwe hadharani.
Kwa majina naitwa Ulimwengu Moshi Matabula, ni mkazi wa kata Ipuli, wilaya Tabora mjini, mkoa wa Tabora. Ndugu mtangazaji, kwanza kimsingi mnapokuwa mpo faragha watu wawili, wewe na mwenzio, lakini nafikia tu unarekodi mambo ya faragha alafu kisha unayaweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kwa mujibu wa sheria ni kosa, lakini kikanuni hata kimaadili sio sahihi, kwa sababu mitandao yetu ya kijamii watoto wanaingia, vijana wetu hapo mashuleni wanaingia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wanapofikia tu wanaingia kwenye mitandao ya kijamii, wanakwenda kukutana na vitu ambavyo viko nje na maadili ya Kitanzania, nje na maadili ya kibinadamu, sio sahihi.